Vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vilizuia jaribio la mapinduzi lililohusisha wapiganaji wa Kongo na wageni Jumapili asubuhi, msemaji wa
The Democratic Republic of Congo army says it stopped an attempted coup on Sunday. Here's Army spokesman Sylvain Ekenge. Les forces armées.
The armed forces of the Democratic Republic of Congo inform our citizens and the international community that an attempted coup d'etat has been nipped in the bud by the defense and security forces.
jeshi la DRC alisema katika hotuba yake kupitia televisheni. Jaribio la mapinduzi limezimwa na vikosi vya ulinzi na usalama. Jaribio hilo lilihusisha wageni na Wakongo.
Cette tentative. The attempt involved foreigners and Congolese.
Wageni hawa na Wakongo wameshindwa, akiwemo kiongozi wao, msemaji Sylvain Ekenge alisema la
These foreigners and Congolese were put out of action, including their leaders.
4 a.m. in the capital, Kinshasa.
Reuters kwamba ikulu ya rais ilishambuliwa Jumapili asubuhi, lakini jeshi lilichukua udhibiti tena.
Ekenge said armed men attacked the presidency in the city center. Another attack took place at the nearby home of Vital Kamerhe, the member of parliament who is tipped to become speaker.
Hapo awali walinzi wawili na mshambuliaji mmoja waliuawa katika shambulio dhidi ya nyumba iliyokuwa karibu ya Vital Kamerhe, mbunge ambaye anatarajiwa kuwa spika.
Accounts of the second attack came in posts on X by the Japanese tipped to become speaker. Accounts of the second attack came in posts on X by the Japanese ambassador.
Msemaji wa Kamerhe na balozi wa Japan walisema kupitia jumbe za mtandao wa kijamii wa X.
Kamerhe's spokesman said that two guards and an attacker had been killed at the railing against the President Felix Tshisekedi and his ally Kamerhe, the suspected target of the reported second attack.
Eneo hilo sawa Facebook unaoonekana kuwa wa Christian Malanga, mwanasiasa anayeishi Marekani, ulichapisha video ya moja kwa moja ambayo alionekana akiongoza mashambulizi hayo.
We, the military, are tired. We can't put up with Tshisekedi and Kamerhe any longer. They've messed up this country too much.
Sisi wanamgambo tumechoka, hatuwezi kuendelea na Tshisekedi na Kamerhe.
We've lived abroad, and when we see the social situation of the soldiers' children, it's unacceptable.
Wamefanya mambo mengi ya kijinga katika nchi hii, alisema kwa lugha ya Kilingala.
Felix must go.